Na kwingineko tunaarifiwa kwamba taharuki imetanda katika kaunti ya Turkana ambako watu wanne walijeruhiwa na mamia ya wakaazi kuhama kufuatia shambulizi la punde zaidi katika vijiji vya Lokwar na Nakuse. Wavamizi hao waliteketeza makazi na shule ya msingi huku miongoni mwa wale waliojeruhiwa wakiwa ni wanafunzi. Mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel anatupasha mengi kuhusiana na hali hiyo.
Wakazi wa vijiji vya Lokwar na Nakuse wakihama makao yao kufuatia uvamizi wa punde zaidi hapa Turkana. Wavamizi waliingilia maeneo ya makazi na hata shule hii ya msingi ya kipekee ya Lokwar pia nayo ikijipata katikati ya mashambulizi.
Hata silaha zile kabisa, bunduki zile za nguvu, zile tunaita machine guns, ziko sehemu karibu 6 zinatembea hapa. Kwa hivyo watu hapa wanasongeshwa, wamesonga sasa. Kaptir Ward haina watu saizi.
Niende kwa sababu hana haja yeyote ile ambayo nitaweza pale kushikilia pale, kwa sababu wameshachoma. Siku nyingine tena wakachoma, mara ya tatu ni leo, tutaishi tena ama mara ya tatu tena.
Na wakazi wanapohama, hatima ya wanafunzi katika shule ya Lokwar haijulikani, wanafunzi hao wawili wakiuguza majeraha ya mashambulizi haya.
Serikali itafanya namna gani kuhakikisha kwamba shule itarudi kama kawaida? Natumai shule haiwezi kuwa kama kawaida kwa sababu walimu hawako, wametoroka, watoto wameenda, shule imechomwa vitabu, laptops, kila kitu.
Wakazi sasa wakitaka serikali kuingilia kati na kuhakikishia usalama.
If you are really the president who swear to protect the Turkana people, to protect the Kenyans with their property, why are you seeing us suffering?
Ni shambulizi ambalo limetokea siku chache baada ya ziara ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki Kithure eneo hili alipowaonya majangili hawa kuwa hawana nafasi. Ziara ya waziri Kindiki ikishuhudia majibu ya mashambulizi ya kufuatana kutoka kwa wavamizi. Tangu ziara ya waziri Kindiki maeneo ya Turkana na Baringo wikendi iliyopita, mashambulizi yameendelea kushuhudiwa huku majangili wakionekana kutosalimu amri, wengine wakionekana kujibu mara moja waziri alipozungumza. Kwa sasa hali imesalia tete huku barabara ya kutoka Kaputir hadi Nakomoru kupitia na Weregai ikiwa haipitiki.
Nyuma yangu ni wakazi wa vijiji vya Lokwar na Nakuse ambao wanaishi eneo bunge la Turkana Kusini, ambao wameazimia kufunga virago vyao na kuhama makwao baada ya uwezo wa mifugo kuweza kuchoma makazi yao. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha inadumisha usalama eneo hili ili kuhakikisha watu hao wanaishi maisha ya kawaida. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kaputir, eneo bunge la Turkana Kusini.